Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo nakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Njagi, ambapo ataendelea na kutubariki na lile fundisho ambalo amekuwa akitufundisha hii wiki yote kila asubuhi, maisha katika jamii, ambayo tutaweza kuendelea na kujua jamii bora ni ipi katika maisha ambayo huwa tunakaa kila siku. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu, namshukuru Maulana ni kwa ajili ya kutujalia nafasi nyingine njema kukutana katika runinga hii ya Undugu kwa kipindi kipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Jina langu ni Anthony Njagi Mutuku kutoka kanisa la ABC Iviani. Tunaendelea kujifunza kuhusu maisha katika jamii, na leo tutaweza kujifunza kuhusu uhusiano baina ya wazazi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano baina ya wazazi na watoto katika jamii. Kwanza na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema kwetu. Asante kwa jinsi umetujalia nafasi hii kuendelea kujifunza neno lako kupitia kwa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Umezidi kuwa mwaminifu kwetu, umezidi kutumiminia baraka kupitia neno lako. Bwana, twalisifu jina lako. Basi tunapoendelea kujifunza kuhusu maisha katika jamii, na hasa leo tunapojifunza kuhusu uhusiano baina ya wazazi na watoto, Bwana utufunze ili kuwe na amani tele katika jamii zetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Jana tuliona ya kwamba watoto wanafaa kuwaheshimu na kuwatii wazazi wao ili wapate baraka. Leo tunasoma kana kwamba na nyinyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Hebu na tusome katika waraka huo wa Paulo kwa Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 4. Biblia inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate uheri, ukaa siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Sisi wazazi tunafaa kuwalea watoto wetu katika adabu na maonyo ya Bwana. Kumbuka katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu aliwaambia Adamu na Hawa wazaane, waongezeke, waijaze nchi na kuitiisha. Hivyo mzazi, katika kulea mtoto wako ama watoto wako, mpaka tujikaze kuyafikia mahitaji ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakule vizuri, wavae vizuri, waishi mahali pazuri, na pia wasome vizuri, wamjue Mungu wa kweli. Ukilea watoto kwa njia hii, watakuwa msaada mkubwa katika jamii zetu leo na siku zijazo. Katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Katika kulea watoto wetu mpaka tuwe mfano mwema kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi unayerudi watoto wako, wewe umejirudi? Katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 2 mstari wa 21 hadi 23, Biblia inasema, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba wewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, wamfunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati? Haleluya! Hii inatufunza ya kwamba sisi wazazi hatufai kuwarudi watoto wetu, na huku yale ambayo tunawaambia wasifanye tunayafanya. Tunafaa kuwa kielelezo chema katika kulea watoto wetu na kudumisha uhusiano mwema katika jamii zetu. Wewe mzazi unayelewa mbele ya watoto wako, unawafunza nini? Unavuta sigara, bangi, dawa za kulevya, na unamwambia mtoto wako usifute sigara. Atamuiga nani? Unafanya mambo ya ukahaba na watoto wako wanajua. Unatarajia wafuate mwelekeo gani? Mtoto anamuiga baba yake. Kama vile Waswahili walisema, mtoto wa nyoka ni nyoka. Vile ulivyo mzazi, mtoto wako atakuiga. Hivyo wazazi mpaka tujihadhari, tusiwapotoshe watoto wetu na pia tuweze kuwapoteza. Uhusiano mwema wa baba na mama katika jamii unachangia katika kulea watoto wetu ili wawe watu wa kutarajiwa katika jamii zetu na hata katika vijiji na hata katika nchi yetu. Katika waraka kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Usiwadhulumu watoto wako. Kuna wazazi ambao wanawadhulumu watoto wao huku wakisema wanawaonya. Ndio Biblia inasema katika Mithali 23 mstari wa 13, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Na pia katika Mithali 13 mstari wa 24, Biblia inasema asiyetumia fimbo yake huchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Kwa hivyo Biblia inatuhimiza kuhusu kuwaonya watoto, kuhusu kuwarudi, hata kutumia fimbo, lakini si kuwadhulumu. Mwingine alipiga mtoto wake hata akafa. Mwingine akamkata mtoto wake mkono kwa sababu alikula sukari. Sasa hii inafaidi nini? Mzazi, Biblia inatufunza kuwarudi na kuwaonya watoto wetu kwa njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwafanye watoto wetu kutuogopa, bali tufanye urafiki na watoto wetu. Hata kama tunawaonya, hata kama tunawarudi katika makosa yao, tufanye urafiki na watoto wetu. Kuna baba mmoja akifika katika nyumba yake, kama watoto walikuwa wanaketi katika sitting room na mama yao wakicheka na kula, baba yao akifika hivi watoto wanatoroka wanaenda bedroom na wananyamaza. Yaani Baba ambaye ni adui kwa watoto wake. Hata kama tunawarudi, tusifanye watoto watuogope, waone kama sisi ni maadui zao. Tusiweke mipaka kati yetu na watoto wetu, bali tuwe karibu na wao, na ndipo tutaweza kuwasaidia katika shida na changamoto wanazozipitia katika maisha haya. Ni kwa sababu watakuwa huru kujielezea kwetu sisi kama wazazi. Sisi watoto tutakuwa huru kukuelezea wewe baba, wewe mama, ni kwa sababu hata kama ni kutuonya, unaonya kwa upendo. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo wazazi, tudumishe uhusiano mwema baina yetu na watoto wetu, ili tuweze kuwa na jamii za kupendeza machoni pake Mungu, na pia tuwe na taifa nzuri yenye watu wa kuheshimiwa. Bwana atubariki sana na atusaidie ili tuweze kuwa na uhusiano mwema sisi wazazi na watoto wetu. Bwana awe nawe. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kuhimidi jina lako. Ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo zadumu milele. Wakati tunapoendelea kujifunza kuhusu maisha katika jamii, Bwana tunakuomba utusaidie ili baada ya kupokea mafundisho haya tukaweza kuishi katika jamii zetu kwa ile njia ambayo inafaa. Bwana, inaomba ni kwa ajili ya uhusiano mwema baina ya wazazi na watoto, ili tunapoendelea kuishi Bwana tukadumisha ule uhusiano ulio bora, ili katika jamii zetu sijae furaha, sijae amani, na tuweze kuwa na watu wa kutarajiwa siku hizi na hata siku zijazo. Hivyo basi, msaidie mtazamaji, aliye mzazi, aliye mtoto, sisi wote tudumishe ule uhusiano mwema katika jamii zetu. Bwana, katika mahitaji ya mtazamaji wangu na mkabidhi mikononi mwako. Bwana, ukamjalie neema yako, ukimjalia katika yale mahitaji yake yote. Na hivyo basi Bwana, endelea kuwa mlinzi mwema kwetu. Bariki nchi yetu ya Kenya. Bwana, tunazidi kukulilia ni kwa sababu ya mvua. Tunahitaji mvua yako Mfalme, tukiona ya kwamba mvua imenyesha kokote ulimwenguni na tumepata lishe bora kutoka kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, tutakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante Baba kwa kuwa umesikia. Asante Bwana kwa kuwa utaendelea na kutubariki kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba. Amina. Basi hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana awe nawe. Haleluya.
Mtazamaji wangu, ninajua kwa hilo fundisho ya asubuhi ya leo umeweza kujua ni uhusiano upi baina ya watoto wako katika familia yako. Watoto wako huwa unawalea namna gani? Watoto wako, hata Biblia inatuonya ya kwamba tusiweze kuwakwaza, bali tuweze kuwalea katika neno lake Mwenyezi Mungu, katika hali ya kujua hata na wao ni binadamu, na tukaweze kuwapenda. Usiweze kukwaza watoto wako, walee katika upendo. Nayo katika upendo, hata kama ni kuwaonya, waonye katika upendo. Usiweze kutesa watoto wako, walee katika upendo, maana hao ndio watakuwa wewe hiyo kesho ambayo hautakuwa katika uso wa dunia. Tuwalee katika upendo, kile ambacho wanahitaji kama tuko nacho tuweze kuwabariki nacho, ili kwa sababu tukiwa baraka kwa watoto na wao wataweza kuwa baraka kwetu. Huo uhusiano ambao umeweza kufundishwa na mtumishi wa Mungu, endelea na kushikilia hilo na utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu hata kupitia hao watoto, maana watoto ni baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ninajua ni siku ya Ijumaa ambapo ndugu zetu Waislamu wa katika nyumba za kuabudia ili wakaweza kuabudu Mwenyezi Mungu, na wao mnapoenda katika kuabudu Mwenyezi Mungu.
Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Mahali ambapo nawe mtazamaji wangu utaweza kushinda, utaweza kuwa unafanya kazi, Mungu akaweza kukulinda na Mungu akaweza kuwa mbele zako na akaweze kukutangulia. Neema ya Bwana Yesu Kristo ni maombi yangu ikaweze kukutosha. Bye bye.